Tena Lissu alikuwa na akagusia daftari la kudumu la wapiga kura. Na kimsingi alitumia muda mwingi sana kuilaumu tume ya uchaguzi. Mpaka nikawa najiuliza, huyu Tundu Lissu anayeilaumu tume ya uchaguzi si ndio huyu alikuwa mbunge miaka mingi pale bungeni, angalau kakaa kidogo pale bungeni ana uzoefu pale. Sasa ilikuwa ni tume ipi jamani? Si tume hii ambayo ilimpa ushindi Lissu wa kwenda bungeni? Si tume hii ambayo ndio ipo na watu hawa hawa, na bahati nzuri hapa katikati sasa hivi imebadilishwa ikawa tume huru ya uchaguzi. Sasa shida ni nini? Shida nikagundua ni kwamba siasa zina majira na nyakati. Nyakati hizi wananchi wameamua kuchagua maendeleo. Nyakati hizi wananchi wameamua kuchagua ni nini wanakitaji. Wanataka Tanzania ya aina gani? Kwa sababu kuna namna pengine kuna namna miaka ya nyuma wakati wanashinda wao baadhi ya majimbo, wananchi wa maeneo hayo kuna vitu walitegemea kuvipata ila hawakuvipata kupitia wao. Kwa hiyo sasa mambo yamebadilika. Lakini hiyo tume wanaoilaumu, jana ilikuwa anazungumzia daftari la kudumu la wapiga kura kwamba kwa mujibu wake alipokuwa anaeleza kwamba yanatakiwa kwa ndani ya miaka 5 daftari la kudumu la wapiga kura lipite mara mbili, watu waandikishwe mara mbili na nini. Kaongea porojo nyingi. Sasa unabaki unajiuliza, jamani, daftari la kudumu la wapiga kura. Wewe Tundu Lissu unatoa maoni kwamba na unavyoelezea kwamba lipite mara mbili ndani ya miaka 5. Sasa lipite ili iweje? Kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura unaboresha hiyo database ili wananchi wapate namna bora na haki ya kupiga hiyo kura uchaguzi ukifika. Sasa wanataka ndani ya miaka 5 daftari lipite mara mbili. Hasa hapo katikati waandikishwe ili iweje? Kwa sababu hicho kitambulisho chenyewe cha kupigia kura, lengo mahususi la kitambulisho hiki ni kwa ajili ya kupigia kura. Sio kwa ajili ya kusajilia laini, sio kwa ajili labda ya kwenda labda kupiga kopi ukakopee benki au ukakopee huku kausha damu au nini. Sio lengo mahususi la kitambulisho hicho cha mpiga kura. Lengo lake mahususi ni kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Matumizi mengine ambayo yanahitaji vitambulisho, kuna vitambulisho vingine vingi. Kuna kitambulisho cha NIDA, kuna kitambulisho cha kuna leseni ya udereva. Vitambulisho ni vingi, kuna pasipoti, kuna nini, vitambulisho ni vingi kama kwa kazi nyingine. Lakini hii kitambulisho cha mpiga kura lengo lake mahususi ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kupiga kura siku ya uchaguzi. Na ndio maana daftari la kupigia kura kibusara huwa wananchi wanajiandikisha muda unaokaribia na uchaguzi. Hii inasaidia mwananchi kupata haki ya msingi ya kumpigia kura diwani, mbunge wa sehemu husika na rais. Sasa ukifanya labda mtu ufanye mara mbili labda 2023 au 22 katikati upite muda huo mtu labda anakaa labda Kibamba, 2025 hii amehamia Sinza, itabidi tena taarifa tena zile ubadilishe kitambulisho kingine. Hizi gharama, hakuna gharama.